Haya, sasa nafikiri kumekucha tena. Ukisikia limbwata, limbwata linapikwa na limbwata linaliwa, lakini kazi ya limbwata ni kutii kile ambacho wewe unachoweza kukihitaji kwa yule mtu. Kwanza hapo ulipo unaweza kutengeneza hata we mwenyewe. Tafuta mti unaitwa mpatimwe, tafuta mti unaitwa mpatakuwa, tafuta mti unaitwa mnyilanyila, sawa eh? Miti hiyo mitatu ikate mabanzi yake, nenda kachemshe kama hivyo. Unapochemsha tia nia zako kabla hujachemsha, ongea unayataka, mtaje jina yule mtu, sawa eh? Kama unahitaji kuwatengenezea kwa watu wengine, basi utataja jina la Adam na Hawa, kisha utaanza kutia nia zako hiyo lengo kwa ajili ya watu wengine, lakini kwa ajili ya mtu mmoja utataja tu jina lake yule yule mtu. Ukishamaliza mwekee kwenye chakula, aidha kwenye mchuzi, kwenye juisi, chakula chochote, tia nia zako unazozitaka zote we mwenyewe. Kisha baada hapo, ukishamaliza andika jina lake huyo mtu, nenda kaweke kwenye kinu, ina maana chini wanapotwangia watu mara kwa mara, mara kwa mara kinu linapokaa, nenda kafukie pale jina lake, chukua na hiyo miti yote mitatu kidogo kidogo, mabanzi yake kafukia hapo, ongea unataka huyo mtu atakutii kwa chochote utachoweza. Ni kama huyo mwanamke alikuwa anatoka pasipokuwa na idhini yako kwenda sehemu au kwenda kwao au kukujibu vile anavyotaka, basi kwako atakuwa mnyenyekevu na mwenye kutii unachoweza kukihitaji wewe. Nenda kafukie kwenye kinu, andika hilo jina lake, kama unalijua la mama yake, kama unajua la baba yake, andika kwa pamoja, fukia hapo. Iwe mwanaume basi anataka kuoa mke mwingine afu wewe hujaridhia kwa maana wakati mwingine mahitaji tu kwako hayakizi, bado anataka kuongezea mzigo, unataka asifanye hilo swala, nenda kafukia fukia hapo, tia nia zako zote unazoweza kuzihitaji, hata kama alikuwa na desturi ya kutoka bila taarifa yako, hatokaa kutoka kwenda pahala popote. Ina maana atakutii kwa kile unachoweza kukihitaji. Yani mume hata kama akitaka kusafiri kwenda sehemu, jambo lolote halitokaa kuwa siri, kwa maana upendo atakayekuwa nao kwako wewe ni zaidi ya upendo. Tupigie simu namba 0687268091. Kama huwezi kupata basi pahala popote nchi yoyote ulipo, nasi tupo, tutakufikishia dawa hiyo inshallah. Asante.